Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii chaneli yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii chaneli yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, wawili hawa miaka nyuma kidogo walishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata familia au kupata watoto wawili, mtoto wa kike na mtoto wa kiume ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, ambapo Princess Tiffah ni mtoto wa kike na ndiye mkubwa, lakini Prince Nillan ni mtoto wa kiume na ndiye mdogo. Japokuwa wawili hawa hivi sasa hawapo tena kwenye mahusiano, wanaishi tu kama wazazi, wanalea tu watoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko, ambapo Zari the Boss Lady hivi sasa yupo na Shakibu. Nadhani wengi nafahamu kama Shakibu ndiye mume wa Zari the Boss Lady, ndicho kibentini chake ambacho anatamba nacho huko South Africa. Lakini kadhalika Diamond Platnumz naye yupo na mahusiano yake mengine ambapo yupo na bibia Zuhura. Wapo kwenye ndoa kabisa. Nadhani wengi nafahamu kama Zuchu na Diamond Platnumz, wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, japokuwa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikaonyesha wawili hawa wakioana, zikaonyesha Diamond Platnumz akimoa bibia Zuhura. Kwa hiyo Zuchu na Diamond Platnumz hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia. Serikali inatambua hivyo kama wawili hawa ni wanandoa, lakini pia dini yao ya Kiislamu inatambua hivyo kama Naseeb Abdul ndiye mume halali kabisa wa bibie Zuhura. Na za chini chini, za chini ya kapeti kabisa za uvunguni zinasema kwamba Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibende, Zuchu ana mimba Diamond Platnumz. Na hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo kama mtu ambaye yupo karibu sana na familia nzima ya WCB. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo anakuwa anayafahamu, ndio maana waandishi wa habari waliweza kumuuliza hilo swali kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai hivyo, au ni uvumi tu ambao inabidi tupotezee, hauna ukweli wa aina yoyote ile. Lakini Baba Levo aliweza kusema kwamba kweli Zuchu bwana ni mjamzito, kweli Zuchu ana kibendi na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Lakini hakuishi hapo tu, aliweza kusema kwamba mtoto ambaye Bibi Zuhura ameweza kumbeba tumboni mwake mle ni mtoto wa jinsia ya kiume. Kwa hiyo Zuchu ni mama kijacho kweli, lakini mtoto, habari nzuri zaidi, ni mtoto ambaye anatarajia kujifungua ni kidume bwana, dume dume la jembe kabisa, anatarajia kujifungua mtoto wa kiume. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo, japokuwa Bibi Zuhura Zuchu hakutaka ile swala lake la yeye kuwa mjamzito liweze kuwekwa wazi, kwa sababu kwenye moja ya interview aliweza kuuliza hilo swali kwamba kweli ni mjamzito au la, lakini hakuweza kulijibu direct. Aliweza kusema kwamba hilo swali kwa wakati huu I have no comment, siwezi kulijibia, naomba tuliache kama ilivyo. Kama nitapata mtoto mimi ni mjamzito inshallah basi tutaweza kuona, lakini kwa wakati huu siwezi kulijibia hilo swali. Lakini Baba Levo bwana baadaye kidogo aliweza kutujuza kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, ni vile tu anaficha, hataki watu wafahamu, lakini ukweli ni kwamba Zuchu kweli ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai hivyo, sio kwamba ni uvumi ambao inabidi tupotezee. Habari ni kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, ana kibendi kweli, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua mtoto wa kiume. Sasa habari kubwa sana ambayo imeweza kushika headlines za mitandao kwenye mitandao ya kijamii huko ni juu ya Bibi Zuhura, huyu mke wa Diamond Platnumz, pamoja na Zari the Boss Lady, mzazi mwenzake huyu wa Diamond Platnumz, huyu mama Tiffah huyu. Bwana, kuna issue kubwa sana ambayo imeweza kutokea, kitu ambacho kimeweza kupelekea wawili hao waweze kupishana na kutamkiana kauli ambazo sio nzuri sana. Bwana Diamond Platnumz aliweza kwenda huko South Africa kwa ajili ya masuala yake ya shows ya muziki na nini vitu kama hivyo, lakini tunafahamu Diamond Platnumz huko South Africa, huko Afrika Kusini ndiko ambako mzazi mwenzake huyu Zari the Boss Lady anaishi huko, lakini pia hata watoto wake wawa kina Princess Tiffah kina Nillan wanaishi huko huko na wanasoma huko South Africa. Kwa Diamond Platnumz kwa kuwa hana makazi, hana nyumba huko South Africa, akiweza kwenda huko inambidi aweze kutafuta hoteli ili basi aweze kujihifadhi kwa siku kadhaa hivi. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliweza kufanya hivyo, aliweza kutafuta hoteli basi aweze kujihifadhi kwa siku kadhaa hivi. Lakini baada ya kuweza kutafuta hiyo hoteli, huyu mzazi mwenzake huyu Zari the Boss Lady aliweza kumfuata huko hotelini ili basi aweze kupasha viporo, kama ambavyo siku zote wanasemaga bwana, wazazi huwa wachani. Watu ambao walishawahi kuwa kwenye mahusiano wakufanikiwa kupata familia, kupata watoto, wawili hao kuachana ni ngumu sana. Wao wanatengana tu kwa wakati, lakini pindi wakikutana walio wengi huwa wanapasha viporo. Nikisema wanapasha viporo nadhani wengi unafahamu, ni vile tu wanakutana kimwili kwa mara nyingine, kitu kama hicho. Kwa hiyo Zari the Boss Lady aliweza kumfuata huyu mzazi mwenzake huyu mume wake wa zamani huyu Diamond Platnumz huko Hotelini basi waweze kupasha viporo, kitu ambacho Bibi Zuhura ameweza kuzipata hizo habari, kitu ambacho kimeweza kumpelekea aweze kuchukizwa kwa kiasi kikubwa sana, kuweza kupelekea kuweza kumtukana na kumtamkia kauli ambazo sio nzuri sana huyu mke, huyu ex wa Diamond Platnumz, huyu mzazi mwenzake, huyu Zari the Boss Lady. Bwana Bibi Zuhura ameweza kuandika ujumbe mzito sana kupitia huko Instagram story yake, lakini pia ameweza kupost clip akiwa anamtamkia kauli ambazo sio nzuri sana huyu bidada huyu Zari the Boss Lady, na kumwambia kwamba kwa nini unamfuatafuata mume wangu, naomba muache mume wangu, tafuta wazee wenzio huko, naomba mume wangu umwache kama alivyo, sitaki uniharibie ndoa yangu. Hiyo ndoa nimeweza kuigharamia, nimeweza kuipambania kwa gharama kubwa sana, lakini wewe unataka kuiharibu kwa kirahisi rahisi tu, kitu ambacho mimi kama Bibi Zuhura siwezi kukubali hata siku moja. Mimi siwezi kukubali kabisa ndoa yangu iweze kuharibika kwa ajili ya wewe bibi kizee. Naomba ukome kuwa na mume wangu, naomba ukae kabisa mbali na huyo mume wangu. Hiyo ndoa naiheshimu sana ndoa yangu, naomba uiheshimu kama ambavyo unaheshimu ndoa za watu wengine. Naomba uiheshimu kabisa, sitaki unichukulie poa. Naomba ukae mbali na mume wangu, sitaki wewe uwe chanzo cha hii ndoa yetu kuingia kwenye migogoro, marumbano ya hapa na pale. Mimi sitaki kabisa hicho kitu niweze kukiona. Naomba wachane na mume wangu kabisa, kaa naye mbali. Kama angekuwa anakupenda basi hawa watoto angeweza kurudiana na wewe muweze kulea hawa watoto, lakini alikuwa ni mwanamke ambaye hafai, ndio maana aliweza kukuacha. Wewe ni mwanamke ambaye hafai kabisa, ndio maana wanaume wote hawa waliweza kuzalisha watoto, lakini walikuacha tu hapo hapo. Kwa nini walikuacha? Wewe hutaki kujiuliza tu. Walikuacha ni kwa sababu tu ni vile ambavyo ni mwanamke ambaye haufai, huna maajabu yote, mwanamke ambaye haufai kabisa. Ndio maana wanaume hawa wamekuwa wakikutumia na kukuacha kabisa. Naomba usijipendekeze kwa mume wangu, naomba uniachie mume wangu, kitu ambacho kimeweza kupelekea huyu Zari the Boss Lady na kuweza kumjibu mapigo, kuweza kumjibu huyu Bibi Zuhura kutokana na vile ambavyo ameweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumtamkia kauli za aina hiyo. Kwa hiyo huyu Zari the Boss Lady ameweza kumwambia kwamba mbona hata wewe haupendi, mbona hata wewe unajing'ang'aniza tu kwenye hiyo ndoa lakini haupendi. Laiti huyo mume wako angekuwa anakupenda basi hata hiyo ndoa asingeweza kufunga na wewe kisirisiri, angeweza kufunga public kabisa hivi ili basi watu waweze kuona. Lakini ujiulize tu kwa nini aliweza kukufunga ndoa na wewe kisirisiri. Ni dhahiri kabisa hakupendi, na familia nzima ya Diamond Platnumz haikupendi hata kidogo. Naomba unikome wewe mama, naomba unikome, usione kama unanimudu hivi. Laiti huyo mume wako angekuwa hataki kukutana na mimi basi hata tusingeweza kukutana. Alikuwa anataka hayo yote, ndio maana hata uwezekano wa mimi na wewe kuweza kukutana huko hotelini uliweza kuonekana. Naomba uongee vizuri na huyo mume wako, naomba mimi usitaki kuniingiza kwenye masuala yako ya kijinga. Ndoa kitu gani? Mbona wewe unajing'ang'aniza tu kwenye hiyo ndoa? Hamna ndoa hapo, haupendwi hata kidogo. Mtaachana tu kama ambavyo mimi niweza kuacha na huyo mwanamume wake. Ndivyo ambavyo huyo Zari the Boss Lady ameweza kumtamkia kauli za aina hiyo huyo bibie Zuhura, kitu ambacho kimeweza kuwafanya watu wengi sana waweze kujiuliza kwa nini wawili hawa wanaingia kwenye migogoro ya aina hiyo, vitu vidogo kama hivyo, kwa sababu huyu Zari the Boss Lady ana mume wake, ana mpenzi wake huyu Shakibu, lakini pia kadhalika huyu Zuhura ana mume wake huyu Diamond Platnumz. Sasa kwa nini wawili hawa wanakuwa wanaibiana waume zao, kitu ambacho kimeweza kuwafanya watu wengi sana waweze kushangaa, kwa sababu kila mtu ana mume wake, lakini kwa nini wanakuwa wanafanya vitu vya ajabu? Kwa sababu tunafahamu ukiweza kutoka nje ya ndoa inagharimu kabisa kwenye inaleta gharama kubwa sana kwenye hayo mahusiano, wanaweza kuvunjika au madhara mabaya sana yakaweza kutokea katikati ya mahusiano haya, kitu ambacho kimeweza kufanya watu wengi sana waweze kutoa maoni tofauti tofauti kutokana na vile ambavyo wawili hao wameweza kuonyesha hali ya aina hiyo. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Na maoni gani juu ya hilo? Make sure drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kukumbusha tu kwa mara nyingine, na kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ameshakuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na comment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwaheri, bye bye.